You can talk pressure kwa mtu ambaye amecheza kwenye ligi ya South Africa kwa misimu 11. You cannot talk pressure kwa mtu ambaye anachezea klabu ambayo ina expectations kama za Mamelodi Sundowns, sababu haiko sehemu yoyote ambako mpira unachezwa duniani ambako Yanga wamewahi kuwa na expectations kubwa za kimpira kuliko Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wakati msimu unaanza wanatarajiwa kushindana kikamilifu kwenye CAF Champions League, kwenye mashindano ya ligi yao ya nyumbani kikamilifu. Yanga wakianza msimu hapa, malengo yao makubwa ni kufika robo finali ya CAF Champions League. Baada ya hapo chochote watakachokipata ni bonus.
Naam, karibu mwanamichezo, ni siku nyingine tena tumekutana leo hii, tuko hapa kuzungumza yaliyojiri katika sports, ikiwa ni kipindi ambacho mambo ni mengi kuelekea siku ya wananchi pamoja na Yanga Day, na tuko na GEOFF LEA Kamanda. Habari za asubuhi.
Safi, kwema.
Kwema, kumekucha.
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Naona mambo ni mazuri kidogo.
Ya, kama kawaida.
Tunaanza na siku ya jana, tumeona usiku wanayanga wamemtambulisha mchezaji wao Shalulile. Ni alishatambulishwa kwa mara ya kwanza, lakini tumeona sasa ile rasmi kila mtu amejua kweli ni kijani na njano. Unazungumziaje utambulisho wake? Na swali lingine ni kuwa kuna uhalali gani na inaleta picha gani kwa mchezaji mmoja kupewa hype kubwa na kupewa attention kubwa ikiwa kuna wengine waliosajiliwa tujaona hype kama hii?
Sasa unajua hype huwa haiji out of nowhere. Hype ni unazungumzia hisia za watu, na hisia za watu zimetokana na profile ya mchezaji mwenyewe, status yake, historia na rekodi ambazo ameziweka. Unajua kuna wachezaji ambao hawajulikani. Kwa mfano kama Dumbi hajulikani, ana rekodi nzuri msimu uliopita lakini watu hawamjui. Kwa hiyo ni rahisi kummock. Lakini Shalulile amefanya vitu vikubwa. Unazungumzia misimu 11 kwenye ligi ya South Africa, unazungumzia mechi 54 za CAF Champions League pekee, magoli 20. So people have every right to be excited. Yani haki ya kuwa na msisimko wanayo kwa sababu ya ukubwa na ubora wa mchezaji, na itokei out of nowhere tu. Yeah.
Lakini kamanda, huoni kama inapeleka pressure kwa mchezaji ambaye anakuja kucheza na anakutana na watu wakiwa na attention kubwa na yeye pamoja na expectations za kutosha?
Unajua kuna baadhi ya vitu vinazungumzwa kwa mazoea. Kwa mfano watu wanapoongelea pressure, huwa ni mimi naamini wanaongea pressure kwa sababu ya mazoea, kwamba ni maneno yale ambayo watu wamezoea kuyasikia. Lakini you can talk pressure kwa mchezaji mwenye umri wa miaka 32. You can talk pressure kwa mtu ambaye amecheza kwenye ligi ya South Africa kwa misimu 11. You cannot talk pressure kwa mtu ambaye anachezea klabu ambayo ina expectations kama za Mamelodi Sundowns. Sababu haiko sehemu yoyote ambako mpira unachezwa duniani ambako Yanga wamewahi kuwa na expectations kubwa za kimpira kuliko Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wakati msimu unaanza wanatarajiwa kushindana kikamilifu kwenye CAF Champions League, kwenye mashindano ya ligi yao ya nyumbani kikamilifu. Yanga wakianza msimu hapa, malengo yao makubwa ni kufika robo finali ya CAF Champions League. Baada ya hapo chochote watakachokipata ni bonus. Sawa. So wewe kwa experience yako unavyojua mpira, kabla hujaniuliza mimi, do you think pressure ya mtu ambaye anategemewa kushinda CAF Champions League na pressure ya mtu ambaye anacheza kwenye timu ambayo inategemewa kufika robo finali, nani ana pressure zaidi?
Huyu ambaye
Naam?
ni huyu ambaye wa kwanza ulimtaja.
Then jibu lako unalo hapo tayari.
Sasa kamanda, ni watu wanafika mbali wanasema haya ambayo yanaendelea, kwa nini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa mara ya kwanza, kwa nini wasipewe hii thamani ambayo mchezaji mmoja anapewa kuliko?
No, unajua duniani brother, ukitaka kuiangalia dunia kwa macho ya fairness, dunia haiko fair. Dunia ingekuwa fair, mimi na wewe tungekuwa tumelingana urefu. Kia hatujalingana urefu. Na hata mimi mwenyewe pia urefu wangu huu wa 6'2, kuna mtu amenizidi 6'5. Sawa.
Mimi naweza nikawa na net worth ya milioni 5, kuna mtu ana net worth ya milioni 200. Umeelewa? Wakati mimi naishi Mikocheni, kuna mtu anaishi Masaki, mwingine anaishi Mwananyamala. Kwa hiyo dunia haiko fair, na hata mishahara ya wachezaji vile vile haiko fair, sawa. Kwa hiyo ukitaka kuuliza kwamba hii thamani, kila mtu anapewa thamani kulingana na alivyojithaminisha yeye mwenyewe na kile ambacho, yani thamani yako haiji tu kwa watu kukupenda au kukuchukia. Thamani yako inakuja kwa wewe kuwa umefanya kitu fulani. Kwa sababu hata hapa Tanzania leo, kwa mfano, ikitokea Shalulile akawa na msimu ambao kwenye ligi labda akafunga magoli 5, alafu yule mwamba Ture yule akapiga goli 18, kuelekea kwenye msimu ujao nani atakuwa anaimbwa sana kuliko mwenzie? Umeelewa? Kwa hiyo yani, cha kwanza unapaswa kuaccept kwamba hakuwezi kuwa na fair treatment kwenye kitu chochote kile. Yani hata kama wote mko katika standard hii, lakini hata hapa kwamba kuna mtu atakuwa juu kidogo, mwingine atakuwa chini kidogo. Sawa? Ndio maisha yalivyo hivyo. And football cannot be any different kutoka na maeneo mengine ya maisha. Sawa? Kwa hiyo acha kuangalia mambo kwa kwamba ilitakiwa kuwa hivi kwa huyu na ilitakiwa kuwa hivi kwa huyu. Kila mchezaji anapewa thamani anayostahili kupewa na kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe na karia yake walivyojithaminisha ndio thamani utakayopewa.
Kamanda, moja ya kauli ambayo Peter Shalulile ameongea na imeacha kama watu wameanza kushtuka mapema ni kuelekea dabi. Kasema ni mechi ambayo anaisubiria na alikuwa anaisubiria kwa hamu
Kwani brother hata asingesema, tuseme asingesema, do you think kwamba isubiri hiyo mechi?
lakini kama ameipania na anaona kama atascore magoli zaidi.
Yeah, kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Yani wewe Shalulile amezifunga Kaizer Chiefs, kazifunga Orlando Pirates, kawafunga Ahli, wote hao. So yes, lazima atakuwa excited kucheza dhidi ya Simba. Yani hilo ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu wewe unadhani Yanga wamemleta Shalulile ili awafunge Dodoma Jiji na Mashujaa? No, they brought him kwa ajili ya big moments, big moments dhidi ya timu za CAF Champions League, big moments kwenye dabi. That's what he was brought for. Kwa hiyo hata asingesema, mimi hilo ndo nalitegemea kutoka kwake, na nitamwangalia zaidi kwenye mechi za level hiyo kuliko mechi zingine. Yeah, kwa hiyo it's obvious.
Kamanda, siku ya jana na juzi ukiachana na uchaguzi wa Yanga, kuna taarifa ambayo ilikuwa imechukua sana headline kutokana na migogoro ambayo inaendelea kwa upande wa pili Simba Sports Club. Tumeona mwenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na Magoli akiwa kwenye sintofahamu, lakini siku ya leo kuna statement ambayo imetoka ya kwamba kila kitu kimeisha, wanaacha yale na sasa focus yote ipo kwenye usajili pamoja kuelekea Simba Day. Kwa haraka haraka mtu anaweza akajiuliza hii migogoro mpaka kama inaweza kupelekea athari kwenye Simba, kwenye siku ya Simba Day pamoja na dabi ambayo inaelekea tarehe 12.
Haiwezi kuathiri kwa sababu of course it's possible hilo linaweza likatokea, lakini mimi huwa napenda kuwafikirisha watu. Kwa hiyo na wewe nitakufikirisha. Sawa. Wakati Simba anafunga goli 5 kulikuwa na mgogoro, lakini walifungwa goli 5. Katika hii misimu mitano ambayo Yanga amekuwa anachukua ubingwa, ni mara ngapi Simba kumekuwa na mgogoro? Maybe misimu miwili kati ya mitano. So misimu mingine mitatu hakukuwa na mgogoro na Yanga akashinda bado. Si ndio? Na mimi have lived long enough kwenye mpira wa hii nchi kuona timu iki Simba na Yanga, unakuta Simba kuna mgogoro lakini anakwenda anamfunga Yanga ambaye hana mgogoro, and the vice versa, kwamba Yanga kuna mgogoro lakini anakwenda anamfunga Simba ambaye hana mgogoro. So mechi ya dabi itakuwa treated as a football match, kwa sababu anaenda kucheza pale sio Mangungu wala sio Ghalib wala sio Hersi, wanakwenda kucheza wachezaji. Anayekwenda kukaa kwenye touchline pale kwenye bench atakuwa ni coach Steve Barker na coach Manqoba na wasaidizi wao, na maamuzi watakayofanya hiyo siku hayaathiriwi kwa njia yoyote ile na hayasaidiwi wala hayadogoshwi na kitu kinachoendelea ofisini.
Ile ni mechi ambayo itakutanisha timu mbili za mpira wa miguu and we'll analyze it as a football match, wala hatutoi analyze with relevance kwa migogoro ambayo inaendelea.
Ni kama watu wamekuja na maswali tofauti kwamba kwa upande wa wengine ni kama mambo yanakuwa chini chini, hata kama migogoro ikitokea lakini ni yanaisha chini chini, lakini kwa upande wa pili ni kama ule umoja na ushikamano ni kama umekuwa changamoto hivi. Hii inaleta picha gani kama
Sasa unajua kuna wakati migogoro huwa inatokea kwenye jamii ili improvement itokee, kwa sababu kwangu mimi kama shabiki wa Simba ni sawa kuwa na mgogoro, kwa sababu timu haiwezi kucheza misimu mitano bila kutoa ubingwa. Kwa hiyo yes, kama mgogoro unatokea kwa sababu hiyo, to me nadhani mgogoro ni kitu kizuri, kwa sababu haiwezekani timu ikae misimu mitano haijachukua ubingwa afu nyinyi mnachekeana tu. It's unacceptable. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini migogoro inayotokea ni kwa sababu watu wanataka kitu kizuri kifanikiwe, lakini pili kuna matakwa ya kikatiba ambayo yanapaswa kutokea, kwa sababu Simba ni klabu ya wanachama, sio klabu, it's not a private entity ya mtu. Unajua klabu binafsi kama Azam, siku wanaweza wakaamka wamiliki wale kina Yusufu na Abubakar wakaamua kila mtu Chamazi aondoke pale, walete watu wapya. Wala huwezi kusikia kwamba kuna shabiki wa Azam tawi la Mzimuni au shabiki wa Azam tawi la Mwenge amesema hivi, au sijui mwenyekiti wa matawi amesema nini. Hapana. Lakini timu ambazo zina wanachama zina vitu vingi, zina mambo mengi, na Simba kuna katiba ambayo imesajiliwa. Ile katiba inatakiwa kufuatwa. Mgogoro wote unaanzia hapo.
mgogoro unaanzia hapo?
Yeah.
Kamanda, kuna statement baada ya kikao kilichoitishwa tena ambacho walikaa chini mwenyekiti pamoja na Magori, ambacho baada ya kikao kuisha statement imetoka muda sio mrefu kama dakika 20 ya kwamba wanaachana na yale yaliyopita, wana focus kwanza na usajili. Hii statement inamaanisha nini?
Hata asingesema, kwa sababu at the end of the day Simba ni klabu ya mpira wa miguu brother, sio chama cha siasa kile. Unajua chama cha siasa kuna wakati vyama vya siasa vina exist kutafuta mamlaka, kutafuta dola. Lakini kuna muda vyama vya siasa huwa vinatoka kwenye huo mrengo na vinajihusisha na issues zingine. Sawa. Sasa Simba ni klabu ya mpira wa miguu. Core business ya Simba ni kushindana uwanjani. Sawa. Kwa hiyo nyinyi gombaneni mnavyoweza kugombana, lakini hakikisheni tu kwamba core business ya Simba inaendelea. Na hilo ni jambo ambalo wala huhitaji kuniuliza mimi. Na hii kauli hata isingetolewa. Simba wanajua kwamba tarehe 12 kuna mechi ya dabi ya Ngao, lakini wanajua kwamba wanajiandaa na msimu mpya ambao wana mashindano, kuna kombe la FA la kutetea, kuna kombe la ligi ambalo lazima wajaribu kulishinda, kuna mashindano ya kimataifa. That's the core business ya Simba. Kwa hiyo hata ile statement isingetoka, vitendo ungeona tu. Kwa hiyo it doesn't mean anything.
Turudi kwenye usajili wa Ngoma, mchezaji wa Yanga ambaye ni namba 6. Kamanda, umemwangalia vizuri na wewe soka la Afrika ni expert mkubwa na unalifahamu. Je, unahisi ni machaguo sahihi kwa wanayanga kutibu ile kero ya msimu uliopita?
Mimi yes ni expert wa mpira wa Afrika, lakini mi sipendi kusema uongo. Mi simjui kila mchezaji. Kuna wachezaji nawajua na kuna ambao siwajui. Na pale ambapo mchezaji simjui, mimi sihitaji watu wanisifie kwamba bwana GEOFF LEA anajua sana wachezaji. Hapana. Mimi huyu Ngoma kiukweli simjui na siamini kama kwamba ni uzembe kwenye kazi yangu kwamba simjui, kwa sababu wewe just imagine Afrika hapa kuna ligi ngapi? Kuna wachezaji wangapi? Huwezi kuwajua wote. Ukiniuliza kuhusu Peter Shalulile I'll tell you, kwa sababu Shalulile mimi nimeanza kumuona, mimi naangalia ligi ya South Africa kwa sehemu kubwa sana ya maisha yangu since maybe nikiwa na miaka kama 8 au 9 hivi. Sawa. Yaani wakati ligi ya South Africa inaanza mwaka 96 mimi nilikuwa naangalia. So I can tell you about a South African player. Sawa. Lakini hata hapo South Africa kwenyewe I cannot lie to you kwamba nawajua wachezaji wote. Umeelewa? Labda kuna mchezaji atatajwa kwa sababu mimi nafuatilia sana huko, nitakwambia kwamba huyu nimewahi kumsikia akizungumziwa. Lakini huyu Ngoma it's a surprise to me. Labda nitasubiri kumuona. Maana yake unajua wachezaji wa nafasi za kiungo ni unahitaji kumuona.
Ni tofauti na mshambuliaji ambaye unaweza ukawa hujamuona. Kwa mfano yule jamaa wa Saudia Ture, mimi sijawahi kumuona, lakini nimeangalia profile yake. Nimeangalia kwamba yani nimefuatilia profile yake kuanzia akiwa anacheza kwenye ligi za madaraja ya chini. You can't find those details kwa mtu kama Ngoma. Umeelewa? Inabidi ukatafute highlights ambazo watakuwa wamekata vipande vyake vizuri vizuri. So mi nitampa benefit of the doubt. Nadhani ni mchezaji mzuri, apewe nafasi. Unajua mimi huwa napenda kuwaambia watu kwamba kwenye football wachezaji wote wanaosajiliwa na hizi klabu za Simba na Yanga wanao uwezo wa kawaida wa kucheza. Kinachoweza kufanya ule uwezo usionekane ni nafasi atakayopewa na vitu vingine vingine, kwa sababu kila mtu anajua kwamba sio jambo rahisi sana kutoka kwenye nchi yako huko ulikotoka ukacheze mpira sehemu fulani, sawa? So mimi siwezi kutaka sifa kuanza kusema uongo kwamba unajua yule jamaa bonge moja la mchezaji au nianze kumponda, hamna kitu, wakati sio rahisi, umeelewa? Yaani kuna positions, kwa mfano leo hii ukiletewa goalkeeper ni mpaka umuone akicheza, kwa sababu pia unaweza ukamjaji kwa idadi ya magoli yanayofungwa, lakini maybe alikuwa anacheza kwenye timu ndogo kama ilivyokuwa kwa Jordan Pickford kwamba anacheza Everton lakini ndo kipa namba 1 wa England kwa sababu sio kila mchezaji anaweza kucheza kwenye timu kubwa, sawa? So kuna wachezaji tunaweza tukaangalia namba zao. Huyu ni kiungo wa ulinzi, kwa hiyo huwezi kuona assists, huwezi kuona nafasi alizotengeneza, na hizi takwimu zinazowahusu viungo wa ulinzi kwamba ana wastani wa kupiga tackles ngapi kwenye mechi, hivyo ni vitu vya tofauti. Maybe alikuwa anacheza kwenye timu ndogo, kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana. Maybe alikuwa anacheza kwenye timu kubwa, kwa hiyo kazi yake ilikuwa ndogo, na hapa atakuja kukutana na challenge nyingine. Mimi nitangoja kumuona and I cannot shy off kusema kwamba mimi simjui, kwa sababu siwezi kuwajua wachezaji wote.
Kamanda, unahisi takwimu za mchezaji inaweza ikawa ni blueprint ya profile yake?
Yeah, of course. Unajua brother, tunaishi kwenye dunia ambayo kila mchezaji, ndio maana nimekutajia kwamba hata kiungo wa ulinzi ziko takwimu zinazomuhusu, lakini hasa kwa bahati mbaya takwimu hizo huko Afrika huwa hazipatikani. Tunaweza tukazipata takwimu za kiungo wa ulinzi wa PSG.
Na hii inasababishwa nini kamanda kwenye soka letu la Afrika?
No, yani kampuni kubwa za takwimu hazijawekeza bado kwenye mpira wa Afrika, kwa sababu sio bado mpira wa Afrika sio biashara kama ilivyo kwa wenzetu. Unajua La Liga, EPL hizo ni ligi za dunia. Sawa. Ligi kwa mfano hata za hapa Afrika, zile ligi shindani zile, sijui South Africa, sijui Tunisia, Morocco. Yes, ni ligi shindani lakini hazijafikia hadhi ya kuwa ligi ya dunia ambayo data ziko kila sehemu. Sawa. So yes, data ni jambo la muhimu sana and I don't agree na mtu yoyote anayekwambia kwamba mpira sio takwimu. Sio kweli. There's no way leo hii duniani huko timu za mpira wa miguu zina haya wanasayansi wa data afu uje useme mpira sio takwimu. Maana yake ni kwamba wewe ndo huwezi kutafsiri takwimu, kwa sababu takwimu zinatafsiriwa. Yaani wewe ukiwa unajua shida ni kwamba watu wengi wana takwimu kubwa ya mechi ni magoli au pasi za mwisho. Sawa. Lakini hayo magoli yanapatikanaje? Sawa, kuangalia magoli mangapi ya kichwa, magoli mangapi ya mguu wa kulia, magoli mangapi ya mguu wa kushoto, magoli mangapi ya through ball, magoli mangapi yamepatikana kwenye transition, magoli mangapi yamepatikana kwenye direct open play. Hizo ni njia za kutafsiri takwimu ya magoli. Tofauti na mtu ambaye anaona goli 17 okay, goli 2 okay. And that's why Brentford waliwahi kumsajili Igor Thiago kwa kuzingatia takwimu ya nafasi alizokosa na sio vis-a-vis magoli aliyofunga. Sawa, zote hizo ni njia za kutafsiri takwimu, kwa sababu tafsiri halisi ya takwimu ni records of what happened on the pitch. Yaani takwimu hazitoki mbinguni au kuzimu au makaburini au chini ya bahari. Takwimu zinatokea uwanjani pale. Ni wewe mwenyewe ambaye hujui kuzitafsiri ndio utasema, kwa sababu unajua brother, takwimu ni it's a whole field. Kuna watu wanaajiriwa kwenye klabu kwa ajili ya kutafsiri takwimu, kwamba bwana, unaona huyu mchezaji sawa amefunga magoli 5, lakini ana chances missed 17, kwa hiyo potential ya kufunga anayo, kwa sababu tukimsajili sisi tunaweza tukapunguza hizi chances missed 17 tukazifanya ziwe 10. Kwa hiyo hizi chances missed 7 tukaziconvert ziwe magoli, akatoka kuwa mshambuliaji wa magoli 5 na kuwa magoli 12. Hiyo ni tafsiri ya takwimu.
Lakini sasa kuna watu wengine takwimu wanaziangalia afu ameishia hapo hapo. Alafu mtu huyo huyo anakuja anakwambia, ah, unajua mpira sio takwimu. Sasa huyo ni kwamba yeye hajui kutafsiri takwimu. Na hiyo ni shida yake binafsi. Haiwezi kuwa shida ya takwimu. Kwa sababu takwimu kama takwimu zipo tu. Na takwimu ziko kila sehemu, hata kwenye biashara. Kuna watu leo hii wanaangalia takwimu za wakitaka kukupa matangazo kwenye media yako hiyo wataangalia takwimu. Lakini pia hizo takwimu sometimes zinaweza kuwa misleading kwa sababu inawezekana wewe labda hii media yako namba zake za jinsi watu wanavyotazama hazijazingatia kwamba wale watu, kwa mfano unaangaliwa na watu milioni 2 au watu milioni 2 ni kina nani, na tuki break down jinsi wanavyoangalia kwa siku, kwa wiki, kwa muda, tutaelewa vizuri. So takwimu ziko kila sehemu, ni wewe mwenyewe unayeweza au kushindwa kuzitafsiri. Na mara nyingi ukimsikia mtu anakuambia kwamba mpira sio takwimu, jibu ni jepesi tu kwamba huyu mtu hajui kutafsiri takwimu. Na hiyo again sio shida ya takwimu, ni shida binafsi ya mtu.
Unareti usajili wa mwaka huu wa Simba na Yanga ngapi kuanzia 1 mpaka 10?
Sasa
Mpaka ilipofikia.
hiyo itakuwa sio fair rating. Nadhani tusubiri malengo yatatimia au hayatotimia ndo tu rate. Huwezi yani wewe huwezi ukanunua gari 0 kilomita hujawahi kulitumia afu mtu anakuja anakuambia bwana hii gari nzuri, wewe hujawahi kuitumia. Sawa. Kwa hiyo we will rate usajili huo angalau wakati wa dirisha dogo pale ligi ikiwa katikati au mwisho wa msimu.
Basi shukrani sana kama.
Shukrani.